Mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye exclusive interview, na studioni nipo mimi Isfaeli Po na mgeni wangu hapa Dr. Roman Lubuva. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Kwanza watazamaji wetu wangependa kujua wewe ni nani?
Mimi ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Tumaini Campus ya Dar es Salaam, lakini pia mimi ni mwandishi wa kitabu cha Corruption in Agony, Contemporary Nyerere Over Time, kwa Kiswahili kwamba rushwa katika machungu au rushwa katika taabu, Nyerere wa muda wetu.
Asante Dokta. Na nini hasa maudhui ya kitabu hiki?
Kitabu hiki kina maudhui mengi sana. Kina maudhui mengi sana, lakini maudhui ambayo yameongelewa kwa mapana zaidi ni masuala ya rushwa. Na tunapoongelea rushwa maanake tunaongelea maovu ya aina nyingi yanayofanywa hasa na wanasiasa katika nchi hii. Mfano kama vile kujikusanyia mali ni sehemu mojawapo ya maudhui. Ulafi wa madaraka ni sehemu mojawapo ya maudhui. Lakini pia kuna maudhui ya aina nyingi yakiwemo umalaya yamo humu ndani. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo yameongelewa, maovu ambayo yanapatikana katika nchi hii.
Asante. Na hiyo huo ndo msukumo wenyewe. Unapozungumza rushwa unazungumza jambo kubwa, na katika kipindi cha miaka 3 ya Magufuli tumeona jinsi ambavyo anapambana na rushwa.
Ndio.
Je, kwa kupitia kitabu hiki kinaweza kikawa ni mwarobaini wa rushwa?
Ndio. Kwa kweli ni mwarobaini, tena ni mwarobaini mkali sana, kwa sababu mambo niliyoyaongelea huku kwenye kitabu hiki ni matukio mengi ya rushwa ambayo yametokea katika nchi hii. Mfano, katika sura mojawapo ya kitabu hiki nimeandika kwamba Magufuli is not kidding au Magufuli hatanii. Na katika uandishi huo nimeonyesha rushwa kubwa ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano na serikali yake wameweza kuzifanyia kazi. Mfano mmojawapo ya rushwa ambayo nimeiongelea ni ambazo zimefanyika kule TPA, zilizofanyika TRA, lakini pia TRL, masuala mengi yaliyofanyika mfano kwenye makinikia nimeandika humu ndani.
Nimekisoma kitabu hiki, ni kitabu kizuri kwa kweli.
Ndio.
Kati ya vitabu bora kabisa duniani, labda utakachokiondoa tu hapa ni Biblia, lakini kitakachofuata kinaweza kikawa ni hiki.
Ndio.
Kwa nini umeandika kwa mfumo wa ushairi?
Nimeandika kwa mfumo wa ushairi kwa sababu unapoandika lazima uwe na uzoefu. Inamaanisha uzoefu wangu mkubwa upo katika ushairi. Na ushairi huu nimejifunza kutoka kwa Mkenya anaitwa David G. Mailu. Mimi nikiwa nasoma O-level, nilisoma vitabu vyake kama After 4:30, lakini pia nilisoma kitabu cha The Common Man. Kwa hiyo ushairi huu nimeuandika kwa sababu nimejifunza kutoka kwa mwandishi wa Kenya, na ndio kitu ambacho ninakiweza zaidi ya kitu kingine.
Sawa, na kwa nini sasa, kwa nini lugha ya Kiingereza wakati unawaandikia Waswahili?
Aha. Hilo nalo ni swali zuri. Nimeandika kwa lugha ya Kiingereza kwa sababu kama nilivyosema, unapoandika unaandika kutokana na uzoefu. Mimi nimesoma kwa Kiingereza, nimesoma fasihi ya Afrika kwa Kiingereza. Yani African literature.
Literature.
Nimeisoma pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Degree yangu ya kwanza ni ya elimu, lakini nilimeja katika Kiingereza. Kwa mantikio ni vitu ambavyo nimejifunza kutoka shuleni. Lakini naomba tu ni watoe hofu watazamaji wa Global TV kwamba kitabu hiki sasa hivi nimeshaanza kukitafsiri, kukipeleka kwenye lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kitapatikana vizuri. Na mimi pia ni balozi wa Kiswahili. Ukiangalia hata nyuma ya kitabu nimewahi kuwa balozi wa utamaduni na kufundisha Kiswahili nje ya nchi. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia naliweza watazamaji wasiwe na wasiwasi.
Mtazamaji, jambo lolote lile unalolifanya lazima linakuwa na changamoto. Lazima kuna kutoka jasho ndo jambo likamilike.
Ndio.
Kitabu hiki umetumia muda gani kukiandaa na ni changamoto zipi ambazo umezipitia mpaka leo mimi nakipata kama hivi?
Kitabu hiki nimekitoa miaka 3 baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuingia madarakani. Lakini kitabu hiki niliweza kukiandika ndani ya miezi 3 ya mwanzo, nikiwa namaanisha siku 100 za utawala wa Mheshimiwa Rais. Niliweza kukiandika kitabu hiki. Lakini kutokana na changamoto nyingi ambazo zimejitokeza, mojawapo ni kwamba kukitoa kitabu hiki huwezi kukitoa hivi hivi, lazima ujiridhishe unapomwandika mkuu wa nchi. Na unapomwandika mkuu wa nchi, na kuna watu wengi na taasisi nyingi ambazo unaziandika humu ndani, inamaanisha kwamba lazima ujiridhishe kwamba unaandika katika namna ambayo unaweza ukaleta umoja wa kitaifa na usivuruge amani katika nchi. Kwa hiyo hilo swala mimi limenichukua muda kwa sababu linahitaji pia ruhusa za hapa na pale ujiweze kujiridhisha. Lakini pia changamoto nyingine kama nilivyosema ni uhariri wa kitabu. Mfano hapa unaona aliyehariri kitabu hiki ni Jaji Damian Lubuva. Lakini pia unapoandika kitabu ambacho ni cha level ya juu kama hiki, hata mtu anayeandika utangulizi ni nani? Utangulizi wa kitabu hiki umeandikwa na profesa wa Kenya ambaye ni msomi anaitwa Profesa PLO Lumumba. Watu wengi wanamjua. Huyu ni mtetezi wa haki za Waafrika. Kwa hiyo watu wengi wanamjua. Mpaka kumpata mtu kama huyu na kuandika kitabu kama hiki ni changamoto mojawapo.
Asante. Umemtaja Lumumba, Profesa Lumumba na Jaji Damian Lubuva ni watu wenye status kubwa, ni watu wenye heshima kubwa hapa ndani na nje.
Ndio, ndio.
Na mtu kama Profesa Lumumba ni muumini wa Magufuli.
Ndio. Ndio.
Yaani ni mtu anayesapoti kile anachokifanya Magufuli.
Ndio, ndio.
Uliwezaje kuwapata watu hawa na kuwatumia kwenye kazi hii?
Aha. Profesa Lumumba nilimpata baada ya kuulizia anwani zake, na nilipomwambia kuhusiana na kuandika utangulizi juu ya kitabu hiki hakusita, na hakusita kwa sababu anamuona Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano si kama marais wa Afrika ambao yeye mara nyingi anasema kwamba marais wa Afrika wengi ni wezi. Wakiingia madarakani mara nyingi wanapenda kujikusanyia mali, lakini si kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo alikubali mara moja. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa pia kwa Jaji Damian Lubuva. Nilifanikiwa kumuona na kuongea naye na kumpa kitabu akakisoma, lakini pia nikamwambia apitie ndani ya kitabu aangalie kama kuna masuala yoyote ya kisheria, masuala yoyote ambayo yanaweza yakaleta kuvuruga amani katika nchi. Akanambia hakuna. Kisha akanambia bana, fanya publication ya kitabu, na aliweza kukihariri vizuri.
Sawa. Humu unazungumzia kuhusu rushwa, ubadhirifu, matumizi mabaya ya madaraka,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
kutokujali wananchi na mambo yanayofanana na hayo, lakini mtu akisoma hiki anapata suluhu ya mambo hayo.
Ndio, ndio.
Je, umegusa swala la katiba ambalo rais aliligusia pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakati akizindua maktaba ile ya kubwa Afrika Mashariki?
Suala la katiba nimelipitia kwa kiasi kikubwa. Na kuna masuala ambayo nilishauri Rais wa Jamhuri ya Muungano aweze kuyafanya, hasa sasa inapokuja kwenye swala la katiba. Na inaonekana swala la katiba, mfano neno katiba katika kitabu hiki limetokea zaidi ya mara 13, zaidi ya mara 13. Lakini cha muhimu zaidi ambacho nimekiandika katika katiba ni kwamba namuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano, yeye na serikali yake, waweze kuliangalia suala la katiba, na inapokuja suala la kuliandika waweze kuangalia suala la gharama. Tusije tukatumia fedha zetu katika uandishi wa katiba kwa kiasi kikubwa kama tulivyokuwa tumetumia mwanzoni. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya mambo ambayo niliyaongelea kuhusiana na suala la katiba, na kama nitapata kidogo sehemu ambayo naweza nikaliongelea suala la katiba, basi tunaweza tukafanya hivyo.
Sawa.
Ndio, ndio.
Watanzania kama walivyo zilivyo baadhi ya nchi hawana utamaduni wa kuandika vitabu na hawana utamaduni pia wa kusoma vitabu. Wewe kwa mtazamo wako, kitabu chako kinaweza kikawafikia walengwa wote na wakapata message ile ile ambayo wamekusudia?
Sawa kabisa, naomba nilireserve swali lako kwa sababu nimeshapata kile kipande ambacho nilikuwa naongelea swala la katiba, niweze kukigusa alafu nitalijibu hilo.
Sawa.
Mfano, katika kitu ambacho nimeandika, nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu, nikasema, "Oh God, you know how our president has inherited a bitter constitution making burden." Ni kwa namna gani Mungu unajua kwamba rais wetu wa nchi amepokea mzigo wa kutengeneza katiba. Nikasema kwamba so long as JPM is a man of the people, may you tune his mind to people's woes and wishes. Kwa sababu Rais Magufuli ni mtu wa watu, tunakuomba e Mungu uweze kufanya moyo wa Magufuli uweze kuangalia matakwa na shida za wananchi. Na nikasema kwamba may he object any table made, few individuals crafted constitution. Mungu mjalie Rais wa Jamhuri Muungano wa Tanzania akatae katiba ambayo itatengenezwa kwenye meza, katiba ambayo inaweza ikatengenezwa na watu wachache, which represents only the views of those who want to subjugate your people. Katiba ambayo inaweza ikawa kwa watu wale tu ambao wanataka kuwatawala watu wako. Kwa hiyo nikasema kwamba we pray you Lord to enlighten our supreme leader, supervise a pro-people constitution. E Mungu, tunakuomba umjalie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano aweze kusimamia katiba ambayo itakuwa ni kwa ajili ya watu wa Tanzania, kwa sababu katiba ambayo si ya watu haitaishi. Atakuja mwingine kwa muda mfupi, atakuja kuibadilisha. Kwa hiyo swala hili nimelishauri na imani kuna siku itatokea.
Yeah, umefafanua vizuri kuhusiana na swala la katiba.
Sawa.
Sasa mimi kama msomaji ambaye mimi nimekisoma na najua manufaa yake, lakini kwa msomaji ambaye hajakisoma, kitabu hiki kina faida gani kwa msomaji?
Ndio. Kitabu kina faida nyingi sana. Kitabu kina faida nyingi sana. Na moja ya faida ni kwamba anaweza akayapata kutokana na yaliyomo. Ni kwamba kitabu hiki kimeandika kwa ufupi utawala wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa miaka 3.
Wa miaka 3. Yeah.
Kwa hiyo kama unataka kuielewa au kama kunataka kuelewa utawala wa serikali ya awamu ya 5, pitia kitabu hiki. Kama unataka kuijua Tanzania ya kesho, Tanzania ya leo ikoje, soma kitabu hiki. No? Kwa sababu kitabu hiki kimeandika mambo mengi sana, ikiwemo masuala yaliyoongelewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati anafungua Bunge la 11. Mheshimiwa Rais alitoa hotuba moja nzuri sana ambayo ilikuwa inaonyesha mwelekeo wa taifa ukoje. Na ukifanya uchambuzi mzuri utagundua kwamba Mheshimiwa Rais anaiendesha nchi hii na serikali yake wanaiendesha nchi hii kwa kiasi kikubwa kwa ahadi alizokuwa amezitoa kwenye ile hotuba ya Dodoma. Kwa hiyo ukisoma utapata mambo mengi sana. Lakini ukisoma kitabu hiki pia kuna vitu vingi unavyoweza kuvipata. Kwanza nimeandika kitabu kwa lugha nyepesi sana. Ni lugha ya Kiingereza lakini ni lugha nyepesi. Lakini lugha nyepesi hii pia inakuwa ni nyepesi kwa sababu naongelea mambo ya sasa hivi. Japokuwa kitabu hiki ni cha fasihi na mhusika mkuu katika kitabu hiki ni Mheshimiwa Rais, lakini ni fasihi ambayo inaongelea mambo ya sasa hivi. Waingereza wanasema realism. Sasa kama unaongelea mambo ya sasa hivi, basi unaongelea mambo ambayo yanagusa maisha ya watu wengi. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wazazi wawape na watoto wao wasome. Kama mimi niliweza kuandika kitabu hiki kwa sababu nimejifunza uandishi huu nikiwa form 2. Kwa nini usimpe mtoto wako ili na yeye huwezi kujua inaweza ikabadilisha maisha yake namna gani? Kwa hiyo kuna faida nyingi sana ambazo unaweza kuzipata. Lakini pia kwa mnunuzi kuna kitu kinaitwa value for money. Angalia kitabu hiki jinsi kilivyo. Ni kitabu chenye hardcover. Umeona? Angalia humu ndani ninavyokilinda.
Ni imara, ni imara sana.
Hata ukifungua nyuma ya kitabu unaona. Angalia. Lakini pia angalia aina ya karatasi iliyotumika humu ndani. Kwa hiyo ni mtu anaponunua kitabu chake anajua kwamba ananunua kitu kizuri.
Value.
Kwa hiyo maudhui pamoja na fomu ya kitabu kwa kweli ni kitu kizuri na utapata faida nyingi.
Kwa mazungumzo yako na uzuri wa kitabu hiki ambao mimi nimekiona, mtu anayetutazama, mtazamaji wetu angetamani sasa naye apate, anakipataje?
Ndio. Sawa kabisa. Kitabu hiki kinapatikana kwenye baadhi ya bookshops hapa Dar es Salaam. Mfano ukienda bookshop ya Mlimani City pale, inaitwa Mark Bookshop utakipata. Lakini pia ukienda Da Bookshop utakipata. Ukienda Soma maeneo ya Regency utakipata kitabu hiki.
Utakipata.
Ukienda TPH maeneo ya Mkuki na Nyota pale utakipata kitabu hiki. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana Shinyanga
Na mimi nitaka kujua sana mikoani.
na mikoani. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana Victory Bookshop pale Dodoma.
Yeah.
Ni bookshop moja kubwa sana. Lakini pia kuna bookshop iko mtaa wa 8 Dodoma inaitwa Karagwa. Utakipata kitabu hiki. Lakini kwa wale ambao wamewahi kufika Dodoma wakatembelea Holy Cross pale jimboni Dodoma, pia vitabu hivi watavipata. Lakini ukienda Moshi pia kuna bookshop inaitwa Remix Bookshop utakipata. Kwa hiyo najitahidi kukisambaza kitabu hiki.
Ndio.
Lakini pia ningependa kuambia watazamaji kwamba msambazaji mkubwa wa kitabu hiki mpaka sasa hivi ni mimi.
Ndio.
Kwa hiyo ukipata namba zangu za simu ukanipigia, basi utakipata kitabu.
Sawa. Na mtu anaweza kufanyiwa delivery mahali alipo.
Ndio.
Anaweza anapelekewa pale alipo.
Anapelekewa pale pale alipo.
Sasa ni vizuri ukamwambia mtu atakupataje na gharama yake inakuwaje.
Sawa sawa. Mimi kwa kunipata utanipata kwa namba zifuatazo za simu, ambayo mojawapo ni 0658 15 94 01.
Unaweza ukarudia pia.
0658 15 94 01. Lakini pia unaweza ukanipata kwa namba ya Airtel ambayo ni 0786 15 94 01.
Ndio.
Ndio.
Kwenye haya mambo ya mitandao hiyo sijui Instagram au wapi.
Andika tu neno au jina Jacob Lubuva. Utanipata Facebook, utanipata kwenye Instagram, utanipata kwenye Twitter.
Safi sana.
Ndio.
Karibu sana dokta.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Haya. Kama ulivyosikia mpenzi mtazamaji, Dr. Lubuva hapa alikuwa anakielezea kitabu chake ni kizuri. Mimi nimekisoma, ni kitabu kizuri na mzazi anaweza akamnunulia mwanae kwa ajili ya kumfungua mawazo miaka 3 ya JPM na namna ambavyo amekabiliana na swala la rushwa. Asante na tukutane tena wakati mwingine.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za injinia, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.